Min an yaqulu Allahu fihi, anasema je, kuna dalili kwa fadhila za mwezi kama huu zaidi ya haya maneno aliyoyasema Mwenyezi Mungu? Maneno gani? Nafikiri sote tunayajua. Shahru Ramadhanu alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Anasema maneno haya peke yake yanatosha kuonyesha kwamba huu mwezi ambao tunauishi saa hizi, haya masiku tuliyomo ndani yake ni masiku adhimu. Mwezi wa Ramadhani ndani yake imeshushwa nini? Qur'an. Tusikize kwa makini, nukta yake haipo hapa. Anaendelea anasema, thumma yatlubu lidhalika alhadath fi dhalika zaman an nastaqbilahu bisawm. Kisha anakuja kuomba kwamba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ambao kwamba ndani yake imeshushwa Qur'an, anasema anatuomba sisi sasa kama wanadamu tufanye nini? An nastaqbilahu bisawm, tuukaribishe mwezi huu kwa katika hali gani? Katika hali ya saum. Anaendelea Sheikh Sha'rawi anasema, wasawm huwa kama na'rif imsakun an shahawatay albatn walfarj nahari Ramadhan. Na saum kama tunavyojua sote ni nini? Ni imsak, ni kujikinga, kujiepusha na kuingiza vitu kwenye nini? Kwenye matumbo yetu, kujiepusha na zile shahwa za matumbo yetu. Shahwa za matumbo zinafahamika, sio? Mambo ya chapati, ugali, ha? Ni kujisoma, maana yake nini? Kujiepusha na zile shahwa za tumbo zetu na shahwa za uchi wetu. Ndani ya muda gani? Fi nahar shahr Ramadhan. Nukta inakuja hapa, darasa si ndefu, itaisha sasa hivi, lakini nataka tuende pamoja ili tupate tufaidike kama nilivyofaidika mimi, kama nilivyotanguliza kusema. Anasema Sha'rawi, falhaq subhanahu wa ta'ala, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kad anzala alquran fi dhalika ash-shahr, akachukua mwezi huu wa Ramadhani akafanya nini? Akashusha ndani yake Qur'an. Tunaambiwa katika Qur'an kwamba miezi ni mingapi? Kumi na mingapi? Miezi ni 12. Iddat ash-shuhur inda Allah 12 minha arba'atun hurum. Miezi minne peke yake ndio miezi mitukufu. Mwezi gani na gani? Dhulhijja, Dhulqa'da, Muharram na Rajab. Tumetaja Ramadhani. Miezi minne ndio miezi ambayo kwamba ni mitukufu, lakini ndani ya miezi hiyo mitukufu iliyotajwa ndani ya Qur'an haijashushwa nini? Iliyotajwa ndani ya Qur'an, Qur'an haijashushwa ndani yake. Imekuja kushushwa kwenye mwezi wa Ramadhani ambao hata hauko kwenye listi. Anasemaje Ash-Sha'rawi? Wal-Qur'an huwa hamilu manhaji llah, na Qur'an ndio iliyobeba manhaji ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ile system, ukitaka kujua Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango gani na sisi, ifuate nini? Ifuate Qur'an. Hamilu manhaji llah wa mu'jizatun litasdiqi rasulillah, na imebeba muujiza ambao kwamba umekuja kumfanya mtume kuonekana kama nani? Kuonekana kweli huyu ni mtume. Ni muujiza ambao kwamba unamfanya mtume anadhihiri kuwa ni mtume kweli, yaani sio yule mtume anayedai, si ya masala ya sijui Tongaren sijui na wapi. Kweli ni mtume. Kwa sababu gani? Ameleta kitabu cha Qur'an. Ni muujiza mkubwa. Qur'an inatuambiaje katika Suratul Isra aya 10, aya 88? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qur'an inasema qul la in ijtama'at al-ins wal jinn ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Kiswahili chake sema, wangelikusanyika watu na majini ili walete mfano wa hii Qur'an, basi hawaleti mfano wake, hawangeweza kuleta mfano wake hata wakisaidiana wao kwa wao, kuonyesha kwamba Qur'an ni muujiza ambao ulimfanya nini? Ilikuja kumdhihirisha mtume. Sasa Sha'rawi anatuambia kwamba hii Qur'an kwanza imebeba manhaji ya Mwenyezi Mungu Na pili, imekuja kudhihirisha ile kwamba mtume kwa kweli huyu ndo mtume, huu ndo muujiza wake. Anasema yahutu lilinsan harakatu hayatihi almustaqima alhadifa almahdiya limanhaji lkhaliq. Inakuja sasa inamchukua mwanadamu, inamfanya nini? Inamwelekeza katika haraka ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anaitaka, haraka mustaqima alhadifa, ambayo kwamba ina malengo, almahdia, yenye kuongoza, yenye kumwongoza mwanadamu limanhaji lkhaliq, inamuongoza wapi? Kuifuata manhaji ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa hapa naweza nikasema ndo lubul maudhu ya maongezi yake. Anasemaje Sheikh Muhammad Almutawalli Sha'rawi? Anasema kana min sha'nu dhalika alhadath an yuzhila al-insan an muqawimat maddatihi. Anasema kwa kweli ilikuwa lazima kwa hali hii, kwa uzito ambao kwamba Qur'ani iko nayo, ilikuwa lazima inapokuja kushushwa ishushwe katika wakati ambao kwamba fi zamani, katika wakati gani? Wakati ambao kwamba yuzhila al-insan an muqawimat maddatihi, wakati ambao kwamba mwanadamu atakuwa ametolewa vile vitu vyake anavyovihitajia vya kinini, vya kiwiliwili, mahitaji yako ya kiwiliwili. Wewe mwanadamu kuna mahitaji nimetoka kuyataja hapo nyuma ambayo tuko nayo. Anakuja anatafuta mwezi ambao kwamba ndani yake wewe mwanadamu kiwiliwili chako hakiko nini, hakiko active, hakifanyi kazi. Umefunga mchana mzima, umeshinda, una njaa, na kuna mambo ambayo kwamba yalikuwa yakiruhusiwa katika miezi mingine huwezi tena kuyafanya. Anakuja ndani yake ndo anaishusha Qur'an. Anasema ilikuwa lazima Qur'an kwa hali iliyonayo na uzito wake ishushwe ndani ya muda gani? Muda kama huu. Anasema yuzhila al-insan an muqawimat maddatihi. Ni vitu gani hivi viwili anavitaja? An shay'ain, amekataza mwanadamu kutokana na vitu vingapi? Viwili. Anavieleza. Kitu cha kwanza, ma bihi baqa'u dhat. Kitu cha kwanza ni kile ambacho kwamba kinabakisha dhati yake. Sisi tumeumbwa kama viumbe ambao kwamba tuko na dhati, tuko na maumbile ambayo yanafaa kubaki, hayafai kutoweka. Ili niweze kufanya baka ya dhati yangu nafanya nini? Anasema ma bihi baqa'u dhat wa huwa at-ta'am washarab, kile ambacho kwamba kinabakisha dhati yake yeye mwanadamu nacho ni nini? Ni chakula na vinywaji. Amekuja katika mwezi huu Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza amekuondolea, amehakikisha kwamba huwezi kipata nini? Ni chakula na nini na vinywaji. Ndio akasema sasa hapo ndo nitaishusha Qur'an. Lakini pia vile vile akakukataza kwenye jambo la pili, anasema ma bihi baqa'un naw. Anakuja anamkataza mwanadamu, anaishusha Qur'an wakati ambapo kwamba mwanadamu hawezi akafanya tena matendo yake ya kubakisha ile wujud ya mwanadamu. Sisi ili tuweze kubaki hai tunahitajia vitu viwili. Kwanza, mwanadamu kwa sababu sio kama malaika na sio kama majini. Wakati wowote unapokuwa wewe ni mwanadamu umeumbwa na maumbile kamili, usipokula zaidi ya siku moja, ya pili, ya tatu, ya nne, unafanya nini? Unatoweka. Kwa hivyo unahitajia chakula ili ubakie dhati yako ile, pamoja na kwamba unazeka, lakini dhati yako ya wanadamu inafanya nini? Inabaki. Unahitajia chakula na kinywaji, lakini pia vile vile unahitajia kubakia kwa ile system yako ya wanadamu. Ni nini tunahitajia bakau nao? Anasema wa huwa al-amr al-ma'ruf baina ar-rajulu wal-mar'a. Nafikiri hili ni jambo ambalo kwamba linafahamika, ambalo kwamba linatokea baina ya mwanamume na mwanamke. Lile tukio ambalo hutokea ni usiku wa Lailatul Qadr, sitaki kutaja maneno mazito, ndilo tukio ambalo kwamba linamfanya mwanadamu anabaki nini? Anabakia ile system yake. Leo hii ukiondoa hivi vitu viwili, chakula na vinywaji, ukiondoa ili tendo ambalo kwamba linatokea baina ya mwanamume na mwanamke, ndio mmefanya nini? Mmemaliza mwanadamu, hataweza kubaki tena. Sasa Mwenyezi Mungu amekuja katika mwezi ambao kwamba mwanadamu hawezi kufanya vitu hivi viwili, hawezi kula, hawezi kunywa na hawezi kulifanya lile tendo. Anasema idhan fal insan lahu istibqaan, mwanadamu kuna vitu vingapi? Viwili ambavyo kwamba vinafanya nini? Vinamleta, vinamfanya yeye kumbakisha. Istibqa dhatihi wa hayatihi Kubakia kwa dhati yake na maisha yake. Wadhalika bitaam washarab, na kubakia kwake anahitajia nini? Anahitajia chakula, kula na kunywa. Wa istibqa nauihi, na kubakia kwa nau yake, kubakia kwa jinsi yake, kubakia kwa ile wanasema maumbile ya mwanadamu. Wadhalika bima yakunu sababan fi nasab, au kama alivyosema mwenyewe amaliyatu nikah. Anasema lakini pia vile vile anahitajia kitu chingine ambacho kwamba ili kiweze kumbakisha ni nini? Ni kile ambacho kinasababisha nasli ya mwanadamu kuendelea, nacho ni nini? Ndio ile akasema amaliyatu nikah, ni ile amalia ya ndoa. Sijui kama tuko pamoja katika hii nukta anayoisema Sheikh Muhammad, lakini anachokuja kusema ni hichi. Maneno yangu yanakamilisha darasa yake, yanakamilika na maneno haya. Anasema lau anzalna, kama alivyosema, anakuja na quote kitabu, anasema lau anzalna hadha alquran ala jabalin la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah. Lau tungeishusha hii Qur'an leo hii kwenye milima, hii milima ya kawaida, tungeiona inafanya nini? Khashian, kwanza ina khushu, inanyenyekea, mutasaddian. Anajaribu kusema ikiwa hii Qur'an ningeishusha kwenye milima, hivi ndo milima ingereact. Kwanza ingefanya khasha. Alkhushu anayoeleza hapa, anasema fi muntaha alkhudu wal inkisar wa dhilla, yani ni ile kitu kuwa katika hali ya unyenyekevu wa hali ya juu na kuwa katika hali ya udhalili wa hali ya juu. Anasema tungeishusha Qur'an kwenye milima, hivi ndo milima ingekuwa. Ama mutasaddi anasema anna kayanuhu kad irtabak, ni kwamba milima ingefanya nini? Ingevunjika vunjika, isingebaki ikiwa imeshikana vile ilivyoshikana, ingevunjika vunjika. Hiyo ni Qur'an ingeshushwa kwenye nini? Leo hii anataka kuja kuishusha hii Qur'an kwenye mwanadamu. Kwa nini asimpate yeye ni nani? Ni mwenye khushu ya hali ya juu. Kwa hivyo anatafuta muda ambao kwamba atampata mwanadamu nafsi yake iko tayari kuipokea Qur'an, akaona hakuna muda mwingine isipokuwa wakati gani? Wakati huu wa mwezi wa Ramadhani, ambapo kwamba mwanadamu vile vitu vinavyompa nguvu na kumfanya awe ni jabbar na kumfanya awe ni mtu ambaye kwamba anajisikia na anajiona kwamba yeye yuko sawa na hatawahi kufa. Kwanza ukimtajia kufa tu anakwambia achana na mimi, mimi nipo, kama utakufa utaanza wewe. Vitu ambavyo kwamba vinamfanya anabaki kujiona kwamba yeye yuko sawa. Mwanadamu anakuja Mwenyezi Mungu anasema ndani ya mwezi wa Ramadhani, maadamu wewe hujala hujanywa kwa masaa 14, lazima utatulia tu. Maadamu hujaweza kuyafanya yale matendo mengine yote yaliyokufanya wewe ujione kana kwamba wewe ni mkamilifu, lazima na nini, nafsi yako itakuwa imetulia. Anakuja na anaishusha Qur'an katika mwezi kama huu, na ndio maana tunaambiwa ikashushwa katika usiku kama huu, usiku wa Lailatul Qadr, ambao kwamba mwanadamu yupo katika hali ya dhiki. Unajua sasa hivi tunapata dhiki, tunaona kwamba kwa nini mimi nijisumbue mpaka asubuhi kujifunika mabrangeti na mashuka na manini na kupigwa na baridi? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio time ambayo kwamba anakuhitajia wewe uwe kwanza haujala kiasi kile cha kukuharibu nafsi yako, na pili haujafanya matendo ambayo kwamba nafsi yako yamefanya nini, yameyashusha chini. Ndio Mwenyezi Mungu anataka katika hali kama ile, anakuambia sasa huwa khairun min alfi shahr. Sasa sahihi tendo lolote utakalolifanya kwa hali hii ulionayo, kweli litakuwa ni tendo ambalo kwamba ni khair, lina kheri zaidi ya miezi 1000. Miezi 1000 tukipiga hesabu ya haraka haraka ni takriban umri wa mwanadamu mzima, it's almost 80 years, miaka 80. Na ni miezi 1000 inatupatia miaka mingapi? Wewe kitendo kimoja ambacho kwamba utapatiwa fadhila za umri wa mtu si jambo rahisi, lakini Mwenyezi Mungu anakuja anakupatia fadhila hiyo katika hali kama hii. Kwa hivyo Sheikh Sha'rawi anatuambia limadha, lianna alquran kad nazal fayuriduna Allah an nastaqbilahu dhalika alistiqbal, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatutaka sasa kwamba Qur'ani ikiwa imeshushwa ndani ya mwezi huu, anataka sisi tuwe tunafanya istiqbal, tunaukaribisha ule mwezi kwa hali hiyo, nani tunakaribisha Huu mwezi wa Ramadhan katika hali kama hii, hali ambayo kwamba ni ya khushu, sio swala la kula. Hapa sasa anasema walaisa alistiqbal bima la yunasibuhu, na sio istiqbal ambayo kwamba haifanyi nini, hainasibiani na yeye. Ni istiqbal gani ambayo anakusudia? Ni istiqbal gani ambayo kwamba leo hii tukiifanya sisi tunakuwa tumeukaribisha mwezi wa Ramadhani vile unavyostahili. Sasa hivi tunajisifu tukitembea kwa Wakristo, mimi nimefunga bana, mimi ni Muislamu, mimi sitaki mambo haya ya mchezo mchezo ya kula mbele yangu na nini. Unasema kwamba wewe unajifaharisha kwamba wewe ni Muislamu, umefunga mbele ya asiyekuwa nani? Asiyekuwa Muislamu. Sasa ni istikbal gani wewe ambaye Muislamu unatakiwa kuifanya ambayo kwamba inakutosheleza na kusema kwamba umefikia yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu anataka? Anasema istikbal ya kwanza, istikbaluhu biljuu, aweze kuukaribisha huu mwezi kwa nini? Kwa njaa, kwa kukosa kula, zile mbili ambazo alizitaja pale mwanzo, asharab wa taam, ambazo ni shahwa ya nini? Ni shahwa ya tumbo. Kwa hivyo cha kwanza unachotakiwa kufanya istikbal ni nini? Ni kukaribisha kwa njaa. Lakini akaongeza maneno kidogo hapa ambapo kwamba sasa yanaingiana na masala yetu ya kijamii. Anasema unapata kwamba katika zama zetu sisi tunakula kupitiliza natija. Ndio ile mtu anasema mtu anakula kama fukwe. Ha? Unakula kumaliza. Mnamjua fukwe? Fukwe ni aina ya mnyama ambaye kwamba hula, lakini ulaji wake ni wa kuchekesha kwa kweli, kwa sababu hasimami, yani anakula kwa kuendelea, wala ile story sio kwamba kuna kucheua, sio kuteua, sio nini, hata subiri, yeye anaendelea moja kwa moja, na huko akiendelea kula, huku mwingine pia anaendelea, ndio fukwe. Sasa anakuja kusema mutawalli kwamba sisi tunakula kupitiliza, alafu natija yake watu wanaomba, unapata baadhi ya mwezi wa Ramadhani, sijui kwa nchi zetu, lakini kwa nchi za kule kwingine nje, kwa Iran na nchi zingine, unapata watu ndio sukari zinakuwa zimepanda kwa kiasi cha juu. Kwa sababu gani? Yeye ameambiwa kwamba unafunga masaa 12, inapofika wakati wa adhan anasema wallahi, huu ndo muda wangu wa kulipiza. Alikuwa pengine kabla anakula chapati moja tu na nusu, lakini akifika wakati wa kufungua, ndugu yangu, anaweza kwenda hata chapati sita. Pilau ndo usisema, anapiga sinia peke yake. Kwa hivyo anakuwa anafanya nini? Anavunja ile istikbal ambayo kwamba sasa ni wanasema istikbal bima yunasib shahr Ramadhan, istikbal bima yunasib ma yuridu Allah. Anachotaka Mwenyezi Mungu wewe ukaribishe khashian mutasaddian, ya zile jabal milima ilipokuwa inafanya khushu, anataka ukaribishe kwa khushu. Fungua kwa tende moja, fungua kwa tende mbili, kwa tende tatu, kiasi cha kwamba ile njaa ambayo ulikuwa nayo mchana inafanya nini? Inatoweka. Chai kunywa kiasi cha kutosha, lakini sio kupitiliza. Hiyo ni istikbali ya kwanza. Istikbali ya mwisho ameisema mwezi wa Ramadhani ulikuwa umeletwa, lengo lake, miongoni mwa malengo yake Mwenyezi Mungu amesema kwamba huwa mausiman al-iktisadiyatu litawfir. Anasema ilikuwa ni msimu ambao umeletwa kuja kuitengeneza iktisadi ya wanadamu, kuiweka sawa, zile expenditures ambazo kwamba zilikuwa ni extra zinapungua. Anasema huwa mausimun lirahati aljuyub wal amal, ilikuwa ni msimu ambao kwamba ndani yake mifuko ilitakiwa ifanye nini? Ipumzike kidogo, isipate shida, kwa sababu ikiwa wewe ulikuwa unatumia 10,000 katika maisha yako ya kawaida ndani ya mwezi, mwezi wa Ramadhani unatakiwa utumie kama ngapi? Kama 2000 peke yake, kwa sababu siku nzima hauli, hiyo pesa inaenda wapi? Ilikuwa ni msimu umekuja kuitengeneza iktisadi ya mwanadamu, kuibalance kwamba kama alikuwa akitumia hivi, sasa atatumia hivi, kwa sababu alikuwa kila wakati ule vyakula vitatu kwa siku, sasa anakuja anakula wakati mmoja tu wa iftar na labda daku kidogo, kisha kesho yake anafanya nini? Anaendelea. Lakini kinyume chake anasema kama mtu alikuwa akitumia 10,000 sahihi kwa maisha yetu ya kawaida mwezi wa Ramadhani, nyewe wenyewe mnajua, kabla hata haujaanza, mtu anaweza kuwa anatumia 50,000 peke yake ni ya shopping, kwa sababu anaamini mwezi wa Ramadhani mimi siwezi kula ugali msukuma, lazima nipige shopping ya maana hapa katilesi zitatembea mwezi mzima, nyama zitatembea mwezi mzima, inawezekana wengine hata wanakopa. Anasema ilikuwa ni mausimu ya kufanya mfuko uwe na wepesi, lakini mwisho wa siku sisi tumekuja kuibadilisha. Tunaifanyaje? Walakinana ja'alna minhu wasilatun liirhaqi aljuyub, Tumeufanya ni mwezi wa kuiharibu mifuko, kuifanya mifuko yetu inakuwa migumu zaidi. Mtu mpaka anafika kiwango cha kukopa kwa sababu ati aende kula futari ambayo kwamba ni nzuri. Inawezekana hapa Nakuru hamna hiyo, lakini kule kwetu mimi ninakotoka Mombasa, mimi najua wallahi alazim, amini usiamini, wewe pika ugali alafu mkaribishe mtu anakuambia mimi siwezi kula ugali ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wewe vipi bwana? Na pesa za kununua chapati na nini miunga na vitu kama nini, mambo ya matobosha yale hana labda. Kwa hiyo ako radhi akope, lakini aendane na system ya nini ya Ramadhani, kinyume na ambavyo Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kwamba mwezi huu iwe ni sahali kwako wewe kuweza matumizi yako kurudi sawa, lakini wewe unaifanya kinyume chake. Anasema walakinana ja'alna minhu wasilatan liihraq aljuyub dhalika alistiqbal shay'un bima la yunasibuhu. Anasema hii istikbal sasa, huku kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa njia hii ya kula sinia zima, huku kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa njia hii ya wewe kutumia pesa zako kiwango cha ziada kuliko angalau hata ungetoa sadaka ingekuwa bora zaidi. Anasema hii ni istikbal ambayo kwamba haifanyi, hainasibiani na kile alichokuwa anakitaka Mwenyezi Mungu. La raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, ungeiona ile milima ina khushu. Anatutaka Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu tufanye nini? Tujirudishe chini, kula kiasi cha kwamba inaweza kushikilia njaa yako, songea mbele. Hiyo ndio saumu ambayo anaitaka, si saumu ya kufunga masaa 12 lakini usiku unakula zaidi ya vyakula sita, inakuwa tena umeenda kinyume na kile alichokuwa anakitaka. Na hata wewe mwenyewe utahisi saumu yako ya ile siku ambayo kwamba umekula chakula munasib na siku ambayo kwamba umekula kupitiliza ni tofauti, kwa sababu maana ya saumu ni kwamba wewe uweze kujinyima mwili wako zile shahawati za tumbo, zile shahawati za nafsi za mwili ambazo kwamba zinakutuma nafsi yako kufanya mabaya, zinatakiwa kuondoka, ndio uweze kuipokea sasa hii Qur'an na uweze kufika katika usiku kama huu wa leo, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Zile alf ambazo zinakubaliwa hapa zinakusudiwa, unaweza kuzipokea kwa sababu katika hali hiyo. Anamalizia Sheikh Mutawali akisema istiqbal Ramadhan yajib an yakuna min jinsin ma yuhibbuhu Allah liyas'ada bina Ramadhan, ili sisi kwanza nafsi zetu ziweze kufurahia kuingia kwa mwezi wa Ramadhan. Waumini ndani ya mwezi kama huu wengi unawaona kwamba ni wenye kufurahia, nafsi zao zinafurahika kwa sababu ni mwezi ameukaribisha vile inavyostahiki. Kila muda anaopata katika hatua yake anatumia kwenye ibada. Nimetaja ibada nyingi, si lazima usome Qur'an, si lazima uamke tu uswali. Pengine kuswali kwako wewe ni mvivu, toa sadaka. Umeshindwa kutoa sadaka, wewe ni mtu mzuri wa kupiga stori, katafute stori nzuri nzuri kuhusiana na maisha ya mitume, maisha ya manabii. Piga stori na wenzako barabarani, wafundishe. Tafuta kila njia utakayoweza wewe kutafuta fadhila ndani ya mwezi huu na uweze kupunguza yale mambo ambayo kwamba uliyafanya katika miezi ile mingine, na mwishowe utakuta kwamba Ramadhani inanasibiana na wewe kama muumini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie amali zetu hizi na juhudi zetu ziwe ni zenye kukubaliwa, ajalie madhambi yetu yote ambayo kwamba tumeyafanya toka mwanzo wa maisha yetu kufikia katika usiku huu wa Lailatul Qadr iwe ndio mwisho wa madhambi hayo, na aweze kuyafuta madhambi hayo na makosa hayo. Lakini pia zijalie tauba zetu ndani ya usiku huu ziwe ni tauba za kweli, tauba zinazotaka kubadilisha nafsi zetu zisiwe kama nafsi zilizokuwa hapo mwanzo. A'udhu bijalali wajhika alkarim an yanqadhiya anni shahr Ramadan au yatlua alfajr min lailati hadhihi wala kibali tabi'atun au dhanbun tu'adhibuni alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.